Mzuri wanisapoti.
Wasiopenda.
Wasopenda mziki mzuri nao pia labda wanipe sikio labda kidogo.
Tunatamani kuiona Singeli inaenda mbali kimataifa, si ndio?
Yeah.
Lakini nowadays kuna team, sijui team nani, team nani.
Yeah.
Unadhani hizi team zinasaidia kujenga mziki wetu wa Singeli ambao tunaona ndo kama ni sura ya mziki wa Tanzania kwa sasa?
Hizo timu nani zinakuwa hazijengi kwa sababu sisi wote ni watu wa kuhaso, watu wa hustling. Kwa hiyo tunakuwa tunatuvunja sisi moyo. Kenga mimi timu nani, mimi timu gani? Wote tunasupport muziki wa Singeli ufike mbali. Yeah, hamna mtu ambaye anasema eti oh, sio mimi nataka niende mwenyewe. Yeah, wote tunafanya muziki na tu support ufike sehemu. Yeah.
Na unadhani pengine our brothers wengine tumeona wanazungumzia brothers kabisa, brothers wengine mnao kwenye game, mnazungumza nao kuhusiana na hatima yenu ya mziki, kwa sababu pengine wao ndo wanachochea hizi mambo za kutengeneza team?
Yeah. Naona nashangaa mablaza wakubwa, watu wakubwa wananiataki mimi, wanasema oh, sijui kuimba, sijui vipi. Inakuwa ileti picha nzuri ukiangalia na umri wangu. Yaani wanakuwa wananikatisha mimi sasa tamaa ya kufanya muziki. Yeah.
Inakukata ile kiasi fulani, yani kwenye kutoa nyimbo lako pengine labda unakuwa unajishtukia muda fulani.
Yeah.
Na manager sana kuwekaje sawa, au nani ambaye anakusaidia kwenye kukuweka sawa, kukuondoa kwenye hizo pressure za mitandao ya kijamii?
Kwa kuwa mwenyewe nimepitia, so nakuwa naona mambo ya kawaida sana. Nachukulia kawaida sana. Yeah.
Au mabrothers wengine ambao unasema mabrothers zenu wanaongea nao, pengine labda walishawahi kukupigia simu kujua kwa nini wanaongea hivyo, ukawauliza bana bro, kwa nini unaongea hivyo wakati wote tunapambania ugali mmoja, tunapambania kubadilisha historia za maisha ya familia zetu.
Yeah.
Ulishawahi kuwauliza labda ukawapigia simu?
Hapana.
Na una plan ya kuwapigia?
Yeah.
Kwa nini?
Sina beef na mtu.
Una beef na mtu anayekupenda na anayekuchukia fresh.
Yeah. Nipende. Na support ya support, aso support sawa.
Kidena ni msanii wa namna gani? Tumeona collab yako sasa hivi inaenda vizuri sana.
Yeah, Kidene ni braza yangu kabisa. Naishi naye vizuri kabisa. Yeah.
Barobaro ni brother yako pia?
Yeah, yani mimi wasanii wote hamna mwenye niloko na tofauti naye. Wote mablaza zangu na heshimu na naheshimu. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Bwana, moja la mwisho bwana, Dogo Sajent, kuna rumor sasa hivi pita mitandaoni, watu wanakulinganisha sana na mwenzio uliokuwa naye unazungumzia Pateni.
Shukrani. Yeah. Yeah. Yeah.
Hii unaweza kuizungumza. Unaona mambo yamekuwa mengi sana, ukisoma baadhi ya comment kwenye page yako ya TikTok pamoja na Instagram, mara nyingi huwa napitia huko, kuna comment ambazo kuna watu kama wanaonyesha kwamba wapo ambao wanasupport kitu ambacho wanakifanya, lakini wapo ambao wanaonyesha kwamba kuna kitu ambacho hii wewe unaichukuliaje hizi kama vipi zinalinganishwa na mwenzako ambao mliwahi kutengeneza nyimbo moja na mliwahi kukaa pamoja?
Yeah, yeah. Maana nikasema kwamba mablaza wanaosapoti mziki mzuri, kwa sababu na sisi tunataka Singeli ifike sehemu fulani na sio kushindana. Kwa hiyo wanaosapoti mziki mzuri watu sapoti.
Umesikia kuna nyimbo ambayo imetoka juzi ya Pateni dhidi ya Zuchu.
Yeah. Yeah.
Nadhani umeisikia na kwa upande wako labda unaweza kuizungumzia.
Ngoma ni kubwa na ngoma ni kali, kwa hiyo tuzidishe tu mapambano. Yeah.
Ile ngoma nishawahi kuiona mmeifanya 5 Select pamoja. Hamkushirikiana kwenye kuiandika kweli? Mimi nimeiona clip yake juzi kati 5 Select.
Hapana, sikushirikiana naye ngoma yake.
Ya kwake.
Yeah. Nilikuwa naimba tu naye kama mshikaji wangu kwa sababu naijua, ndio maana nikanaimba.
Lakini kuna ngoma zingine ambazo labda mlishawahi kufanya pamoja, zipo tu ndani getoni, hazina plan ya kutoka.
Hapana, sio kufanya naye ngoma nyingine tofauti na Salio.
Basi.
Yeah.
Unaweza kupata bahati ya kufanya na Zuchu wa Wasafi. Na wewe ni msanii gani ambaye unatamani na wewe itokee bahati leo hii tumuone Dogo Sajent akiwa na moja kati ya star wakubwa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Yoyote tu, mimi siangalii msanii yoyote tu, mimi atakayenitaka kunishika mkono anishike. Yeah.
Bana, shukrani.
Mawasiliano na mwanao sasa hivi hakuna kabisa.
Nilimtafuta juzi, naona simu yangu akakata. Yeah.
Hajapokea.
Yeah.
Ila wewe uko peace road.
Niko peace, mimi sina ugomvi na mtu.
Mtu akikuangalia kuona bado ni junkie kabisa, chali tu.
Yeah.
Akadilia miaka 19 20.
Yeah.
Skuli una skuli sehemu yote pengine?
Kuna matatizo kidogo yalitokeaga kwa shule kuna yeah.
Kwa imesimama wao. Lakini unapambania kwenye game hii.
Yeah.
Rasmi uligundua lini una